Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Praxeda Myamba, ni mama mchungaji wa kanisa la House of Victory Church linalopatikana Kigamboni Mbutu Kichangani, chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Myamba, lakini pia ni kiongozi wa kundi la Wabeba Maono. Wabeba Maono ni kundi ambalo tunahakikisha yale maono ya mtumishi wetu, ya mchungaji wetu yanatimia kwa kile ambacho yeye amekiweka katika kukiwaza kukifanya ama kitimie. Sisi kama Wabeba Maono huwa tunakichukua na kuhakikisha kinatokea kwa uhalisia. Basi na leo kama kundi la Beba Maono tulikuja hapa katika kituo cha watoto yatima kinachoitwa Amani Foundation ambacho kinapatikana hapa Kibugumo, Kigamboni, Dar es Salaam. Na tulikuja kwa ajili ya kukutana na watoto, lakini kufurahi pamoja, kuwa na wakati nao, lakini pia kuleta mahitaji madogo kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Na hapa ninakutana na kiongozi ama mwenyeji wa kituo hiki wa mahali hapa. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Ruwaida.
Unaitwa Reida. Okay, wewe ni nani katika kituo hiki?
Mimi ni mlezi wa watoto wa kike katika kituo hiki.
Kituo hiki kina watoto wangapi?
Kituo hiki kina watoto 54.
Watoto 54, ambapo wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi?
Wa kiume 34, wa kike 20.
Okay. Na hawa watoto nimeona ni wapo kwenye taasisi ya Kiislamu. Je, watoto katika taasisi yenu hii ama hiki kituo chenu mnachukua watoto wa dini moja tu ama ni mchanganyiko wa dini mbalimbali?
Katika kituo hichi tunachukua dini tofauti tofauti. Hatuwezi tukasema tunawachukua ni tunabagua, haiwezekani.
Kwa hiyo katika watoto ambao tumeonana nao leo na tumekaa nao leo, kwa kuna Wakristo na kuna Waislamu pia.
Wakristo na Waislamu pia.
Okay, lakini mnaowalea nyinyi ni Waislamu.
Tunaowalea ni sisi Waislamu. Lakini mtoto wa Kikristo, yani mwenyewe akiamua mwenyewe mapendekezo yake, tunamuuliza leo Jumapili tukupeleke, akisema mimi sitaki, basi hauwezi kumforce mtu twende huku twende huku, umlazimishe afanye kitu bila mwenyewe kupenda.
Okay. Na hawa watoto ni watoto ambao wamepoteza wazazi wao wote wawili ama ni watoto ambao wana shida gani mpaka wamekuwa mahali hapa?
Watoto waliokuwepo hapa ni yatima na kuna ambao mazingira magumu wapo hapa.
Kwa hiyo kuna watoto yatima ambao wamepoteza wazazi wao wote wawili na kuna wengine wana wazazi lakini
Mazingira magumu.
okay,
Hawana uwezo.
hawana uwezo. Kwa hiyo kuna wengine wana wazazi wao lakini mazingira magumu. Okay. Okay. Na ni changamoto gani ambazo sasa mnakutana nazo?
Changamoto ambazo tunakutana nazo hapa kwa sasa hivi, sisi changamoto kubwa sasa hivi tunataka tumalizie hichi kituo cha kwanza.
Kwa sababu kila anaokuja tunamuelezea kuhusu matatizo hivi, watu ama viluva vile pale wanatuchangia, leo hichi hichi hichi, mpaka mwisho wa siku angalau tupate vya kuziba hapa. Changamoto
Hizi paving. Okay. Kwa hiyo nyinyi changamoto yenu kubwa ni kumalizia hizo paving.
ni hapa hichi kituo chetu tumaliziwe.
Okay. Hakuna changamoto nyingine mbali na paving.
Ndogo ndogo za umeme, yani mkaa, gesi. Yani kuna siku na mtu nalala bila ya umeme. Nalala tu hivyo hivyo.
Na kituo chenu kipo chini ya nani? Nani ni mkuu wa kituo?
Mkuu wa kituo hichi mwenyewe, mkurugenzi mwenyewe anaitwa Zubeida Abdullah Makame. Mwenyewe ambaye ni mama mpambanaji mwenyewe, yani mwenyewe hana kazi wala nini, kazi yake ni hii tu, kushughulikia watoto yatima, kufanya hichi, kuomba huku huku huku, kuleta.
Okay, yeye ndo mmiliki. Aha. Okay. Na hawa watoto nimeona wapo wenye umri tofauti tofauti. Wanasoma kuanzia darasa la ngapi mpaka la ngapi?
Kwa hapa wapo Nasar mpaka form 6. Ila kwa sasa hivi form 6 ashamaliza, yupo chuo sasa hivi.
Na
Chuo.
mmeshawafikisha wangapi mpaka waliofika chuo kutoka kwenye kituo chenu?
Kwenye kituo chetu mpaka sasa hivi aliofika chuo ni mmoja. Kuna form 4 wako watatu. Kuna form 3 wako 7 kama hivyo sikosei. Kuna wengine form 1, form 2.
Je, hawa watoto ambao umesema wana changamoto tu za maisha lakini wana wazazi wao wote wawili. Je, wazazi wao huwa wanawajibika kwenye chochote kile, hata kuja kuwaona tu watoto ambao wako hapa?
Yaani kuja kuwajibika kwa mimi katika kukaa hapa mpaka sasa hivi naona mwenyewe anapambana huyu mama. Anapambana tena sana. Yaani sie kwa mzazi aje hapa from nowhere atoke sijui aje nini. Sijaona bado. Ila siwezi kujua kwa yeye mwenyewe kama anawasiliana nao vipi, sijajua. Lakini ndio hivyo.
Okay, na hawa watoto mnawapata katika mazingira gani? Wanakuja wenyewe kituoni ama wanaletwa kwamba wanaonekana mtaani wana maisha magumu, then watu labda wanawaleta, ama mnawapata katika namna gani mpaka mnawakusanya mahali hapa?
Kuwapata sisi hatupokei tu mtoto, yani mzazi tukaja kugonga koko na naleta huyu mtoto wangu, hatupokei hivyo. Tunasubiria ustawi jamii wale wanatuletea wao wenyewe, wanaleta hapa.
Kwa kama ni ustawi wa jamii ambao wanawaleta hapa, ina maana hamjawahi kutana na wazazi, kwa wale ambao unasema wazazi wapo, hamjawahi kutana na wazazi wao na wala hamwatambui wazazi wao,
Hatuwatambui. Baadhi tunawatambua, lakini baadhi hatuwatambui.
lakini mnajua kwamba wazazi wao wapo.
Wao wenyewe wanasema wazazi wetu wapo, ila tu mazingira yao. Yaani ile barua inapokuja, huyu mtoto huyu kafanya kitendo hichi, kitendo hichi, kile, mara alipigwa yeye akatimka kama hivyo.
Kwa mfano kesi zipi ambazo mmezipokea sana hapa ambazo watoto wanafanyiwa na wazazi wao? Kwa sababu kwa maelezo yako kwamba mtoto kafanyiwa hiki, kafanyiwa hiki, ina maana kwamba amefanyiwa na mzazi mpaka mtoto akaamua kuondoka akaja hapa. Ni vitendo gani ambavyo mmeshavipokea kwa watoto kwamba walifanyiwa vitu fulani na wazazi mpaka wakaamua kukimbia nyumbani na kuamua kuja hapa katika kituo chenu?
Kwa ambao najua mimi ambao huko wametoka huko sehemu Mbeya wapi kwa kuja kuomba kazi huku Dar. Sasa kuja huku hana sehemu ya kuishi. Kama hivyo. Ndio najua, lakini kwa historia nyingine mimi nakuwaga so mkabidhiwa rasmi.
Okay, kwa hiyo watoto wenu sio tu wanaotoka katika eneo la Dar es Salaam, kuna watoto ambao wanatoka mikoani pia. Okay.
Tunataka kituo chetu kiwe cha kimataifa. Yaani hawa wanatoka wanaingia hawa, wanasoma hawa wanamaliza wanaingia hawa. Hatutaki tu wale ambao wale wale waendelee kukaa hapa hapa nini. Sisi tunataka kiwe cha kimataifa ili tusaidiane Tanzania nzima.
Sasa kwa mfano mtoto anamaliza elimu yake, amemaliza elimu yake na bado hajawa na uwezo wa kujiajiri ama hajaajiliwa. Na nyinyi kama kituo huwa mnafanya nini kwa ajili ya kumsaidia huyo mtu?
Tutaangalia na uwezo wake mwenyewe alipo, yani ana nini ujuzi wake. Hatuwezi from nowhere, huyu kafeli mtihani sisi tumwache hivi. Lazima tumsupport. Kitu fulani mwenyewe kinini anapendelea hichi, mwenyewe ataamua kama aondoke au la. Tunasikiza kwanza maoni yake mwenyewe. Maana kuna ambao wanasema nikimaliza mimi Lazima niondoke. Kuna ambao wanasema mimi nini nataka nini hapa hapa nimalize ili na mimi nipate nijisaidie hapa hapa.
Okay, katika kumalizia, unaiambiaje serikali ama eneo unaloishi ama jamii na watu wanaokutazama? Umesema una changamoto zako, na moja ya changamoto uliyosema wewe ni kumaliziwa ile eneo, kuwekewa paving. Mimi sidhani kama shida ni paving tu, kwa sababu pia umesema anayepambana ni mwanamama ambaye watoto hao wote wanamtazama yeye. Nadhani mnahitaji kula, watoto wanahitaji kuvaa, wanahitaji mambo mengi, maji mnatumia, umeme, vyote ni pesa zinahitajika. Kwa najua mna mahitaji mengi kwa sababu pia mna watoto wengi. Unaiambiaje serikali ama watu wanaokutazama na jamii iliyokuzunguka?
Mimi kwa maoni yangu naomba sana wasituache, yani wasiwaache watoto. Wani watoto ili wafarijike, watu wao wenyewe wasapoti, waone kama nao wana wazazi. So from nowhere mtoto na kama sina mzazi. Kama nyinyi mlivyokuja leo, tumefurahi sana sana tena sana. Mungu mwenyewe awabariki. Kwa hiyo sisi tunaomba tu wao wenyewe watusaidie kwa moyo wao. Ndio hicho tu kwangu.
Na naomba kukuuliza swali lingine. Wewe najua ni mtu ambaye unakaa na watoto kwa muda mrefu. Unahisi kuna athari yoyote ambayo watoto wanayoipata kwa wao kutokuwa na wazazi wao, ama wale ambao wana wazazi lakini hawapo nao, kwa maana kwamba hawaishi nao? Najua sometimes unazungumza nao, wanakuelezea nini na hisia zao za ndani za wao kuwakosa wazazi, ama kwamba wazazi wapo lakini wamekimbia miji yao, wao wana hisia gani?
Kwa wao mimi nikikaa nao nikiwa nawauliza, wanasema tu kwa hapa tulipo tunamshukuru Mungu. Kwa sababu wengine huko mitaani wanahangaika wana nini, si hapa angalau tupo hapa na mama tunaye anapambana. Sisi tunajiona tupo na mama, tupo na wazazi tayari. Hatuwezi kusema nini, tupo na wazazi, tunamshukuru Mungu kwa hili tulilolipata. Kwa nini
Ile hali ya kuwamisi wazazi wao.
hali ya kuhamisi wazazi wao ni ipo. Ila mwenyewe anakuambia mimi simjui mamangu, sasa nitafanyaje sasa? From nowhere anakwambia, mimi mzazi wangu simjui. Kwa hiyo mtu namkuta tu from nowhere anakaa mama, mama hichi. Ili kuelezea kila kitu chake kwa sababu yule ni mama kashanilea.
Kwa kutokana na kauli yako, kuna watoto ambao mmewachukua wakiwa wadogo na mmewalea mpaka wamekuwa wakubwa. Kwa mfano ni mtoto gani ambaye mshachukua akiwa na umri gani?
Kwa nini miaka mitatu. Miaka mitatu, minne, mitano. Ila kwa sasa hivi ndio nilikutajia form 6, form 3, form 2 kwa madarasa ya juu yale.
Okay, kwa yule wa miaka 3, 4, 5 ndo wao sasa hivi wako form 6. Okay, ambao sasa hao ni wale waliopoteza wazazi. Reda, unaweza kuwaelezea watu, sisi leo tumekuja kuwatembelea, lakini mwingine atatazama hii na atatamani na wenyewe kuja kuwaona na kuwaletea chochote tu kwa ajili ya yenu na watoto. Mnapatikana wapi? Mko sehemu gani?
Kwa majina naitwa Ruwaida. Tupo katika mtaa wa Kibugumo, Kigamboni Kibugumo. Kituo chetu kinaitwa Amani Foundation for Orphanage. Namba za simu 0717 05 25 98, 06 23 77 51 29.
Na wewe ni nani mahali hapa?
Mimi ni mlezi wa watoto wa kike.
Wewe ni mlezi wa watoto wa kike, kwa maana hiyo kuna mlezi wa watoto wa kiume pia. Okay.
Kuna mlezi wa watoto wa kike na wa kiume ambaye ukitoka hapo ndo anafuatia mwenyewe sasa mkurugenzi ambaye anashughulika mambo ya umeme, mambo ya nini, mambo mengine madogo madogo sisi wenyewe tu ya improve. So mpaka yeye
Amina, Mungu akubariki sana, na tumefurahi kuwa hapa siku ya leo. Kama nilivyojitambulisha awali, mimi ni mama mchungaji na tuna kanisa letu lipo hapo Kigamboni Mbutu Kichangani, chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Myamba. Na hiki tunachokifanya ni moja ya Kazi tunazozifanya kama za kijamii kama kanisa, kuja kuwatembelea watu mbalimbali wakiwemo watoto yatima. Kiukweli tumefurahi sana kuwa pamoja na nyinyi leo na tumefarijika pia kuwaona watoto, lakini kikubwa pia kuwaona watoto wakiwa kwenye furaha, kwamba inaashiria kwamba wako na watu walio sahihi, kwamba watoto wanacheza, wamefurahi, wapo na watu ambao ni sahihi. Mungu awabariki sana na azidi kuwapa moyo huo huo wa kuwalea watoto. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wabeba maono kutoka House of Victory Church, kwa kifupi HVC, na kanisa letu lipo Kigamboni Mbutu Kichangani, na liko chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Myamba. Na leo tumekuja katika kituo hiki cha watoto yatima kinachoitwa Amani, na tumekuja kwa ajili ya kuwafariji. Kikubwa ni kuwaletea mahitaji, lakini pia kuwaona na kuwa na muda nao kama ambavyo tunavyokuwa na muda na watoto wetu. Pamoja na kuja tumepika chakula, lakini pia tumeweza kula pamoja na watoto. Hatukutaka kuja tu mikono mitupu. Tumeona tuwaletee watoto madaftari, peni, penseli, unga, mchele, sabuni na vinginevyo, tukiamini kwamba vitaweza kuwasogeza kwa siku kadhaa katika kituo chenu. Tunaomba sana mpokee hiki tulichokileta. Tunajua sio kidogo, ni kikubwa, na hatutaki kutamka ni kidogo. Amen.
Tunawashukuru sana kwa kutufariji kwa siku ya leo. Mungu mwenyewe awabariki, awasaidie katika kazi zenu, mishemishe zenu, kila kitu chenu awaongezee.
Asante sana. Watoto, mmefurahia zawadi? Mna hakika? Na mmefurahi kutuona siku ya leo? Sana. Mtapenda tuje siku nyingine? Kwa hiyo mnatukaribisha? Tuje lini tena? Tuje tena Jumamosi.
Natamani mubaki.
Amina. Tumefurahi kama mmetufurahia, na tunawaahidi tutakuja wakati mwingine tena, na vile ambavyo vimewavutia kutoka kwetu tutavifanya zaidi. Mungu awabariki sana. Nyinyi wote mnasoma? Kuna ambaye hasomi? Wote mnasoma. Kuna darasa la ngapi na la ngapi hapa? Wewe ni kidato gani?
Form 1.
Form 1. Na wewe?
La sita.
Wewe ni la sita. Haya, sisi tunawaaga, sawa? Sisi tunawaaga, tunarudi tulikotoka. Sisi ni kanisa, tunaitwa House of Victory Church. Tupo huko Kigamboni Mbutu Kichangani. Na siku ya leo tuliona tuje tujumuike na nyinyi, tule, tuwe na wakati na nyinyi. Amen. Jambo la muhimu kutoka kwetu sisi ni kuwasihi nyinyi kuendelea kukaa kwa uzuri. Amen. Muwatii viongozi wenu na muwaheshimu zaidi. Amen. Najua kila mtu hapa anaelewa mazingira aliyotokea. Sawa? Najua kuna wengine wakubwa mnaelewa mazingira mliyotokea. Amen. Anapokuja mtu kuwachukua na kuwalea, ina maana huyo mtu ana upendo na nyinyi. Sawa? Na nyinyi kurudisha upendo ni kumheshimu. Sawa? Lakini kikubwa katika vyote, msome kwa bidii. Sawa? Msome. Amen. Amen. Msome kwa ili mfanye nini? Mfanikiwe nini? Ukisoma kwa bidii nini unapata?
Unafanikiwa kwa malengo yako.
Malengo yapi? Una malengo gani?
Kwa dokta.
Kwa daktari. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ufanye nini ili ufikie malengo yako kwa daktari? Unatakiwa ufanye nini?
Kusoma
Kusoma kwa design gani?
kwa bidii.
Kwa bidii. Wewe unataka kuwa nani? Malengo yako ni yapi?
Nataka kuwa daktari.
Nawe daktari. Wow. Na wewe unataka kuwa nani?
Kuwa dokta.
Oh. Kwa nyinyi hapa wote ni madaktari. Kuna nani ambaye yuko nje na udaktari? Malengo yako ni yapi?
Wasoja.
Kuwa soja. Askari. Ama mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Oh.
Na kwa hiyo ili ufanikiwe kuwa mwanajeshi unatakiwa ufanye nini?
Nisome kwa bidii.
Kwa bidii. Sawa? Mwingine malengo yake ni yapi?
Journalist.
Oh my God. Wow. That's very good. Uandishi upo aina nyingi. Wewe ni upi ambao unaupendelea?
Uandishi wa habari.
Uandishi wa habari. Upi? Kutangaza, kufanya nini? Kuandika,
Kutangaza.
kutangaza. Tutangazie leo hapa tulivyo sisi wageni tumekuja hapa kwenu kuku. Tutangazie kwamba tangaza kwa umma kwamba leo kuna wageni wamekuja katika kituo chetu.
Kwa majina anaitwa Richard Godfrey. Naishi katika kituo cha Amani Foundation. Nasoma Kibugumo Primary School darasa la 6. Leo tuna ugeni katika kituo chetu cha Amani Foundation. Kwa hiyo tunakaribisha kushirikiana na wageni wetu. Asanteni.
Asanteni sana watoto wazuri na Mungu awabariki sana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.